Jaji mstaafu Warioba ametoa pongezi hizo katika ziara yake aliyoifanya chuoni hapo kukagua miundombinu ya kufundishia na miradi mbalimbali ya kimaendeleo inayotekelezwa chuoni hapo, ambapo amesema kuwa medali hiyo aliyoipata Panya Magawa ambaye alifundishwa katika chuo kikuu cha Sokoine SUA imeleta heshima kubwa kwa nchi na kuifanya dunia kutambua mchango wa watafiti wa wataalamu waliopo Tanzania katika kuisaidia jamii.
Mnastahili pongezi. Mmeweka Tanzania kwenye ramani ya dunia, kwamba mmeweza kufundisha kiumbe ambacho kinafanya kazi nzuri katika mambo ya amani. Sijui, mimi nadhani hata serikali lazima ione fahari.
Kwenye vitengo vya samaki, wanyama, lakini vile vile akajionea kwenye shamba vipando, lakini ameona ukarabati na ujenzi mkubwa unaoendelea wa kupanua chuo chetu, lakini na kuboresha mazingira ya wanafunzi wetu kuweza kujifunzia na walimu wetu wakafundishia. Ameona jengo kubwa la maabara mtambuka ambalo tunalijenga litakaloweza kuchukua wanafunzi 3200 kwa wakati mmoja.
Akiwa katika mradi wa kituo cha kilimo Atamizi kinachotoa mafunzo ya kilimo biashara kwa vijana, ameeleza kuridhishwa na hatua hiyo kufuatia mradi huo kuwanufaisha vijana katika kujifunza kilimo biashara na kuwawezesha kujiajiri kupitia sekta ya kilimo.
Kama tunataka kuondoa umaskini, ni lazima tufanye hali ya mkulima mdogo iwe na tija zaidi, na ile pale ni msingi. Wako wachache, ni wachache sana, lakini kama ikiendelezwa kwa miaka 5, 10 ijayo, unaweza kukuta imesambaa nchi nzima.
Tunajifunza hatua kwa hatua ni namna gani mtu ambavyo ataweza kufanya biashara. Na biashara hii tunapoifanya tunajifunza mambo makuu yasiyopungua matatu.
Kuna uzoefu ambao ninafurahi kwa sababu nimekutana na watu ambao wamesoma. Kuna vitu ambavyo vinaingia kichwani, naona kwamba nilikuwa nisingeweza kuvipata. Kwa hiyo mimi nimefurahi binafsi na ninanufaika sana kwa sababu ya mradi.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.